Kuna baadhi ya watu ambao hupokea nyama hizi, wanapopewa zile nyama wanaamua kwenda kuziuza kwa watu. Haya ni makosa, ikhwatal iman, haifai kuuza nyama ya udhiya. Unatakiwa nyama ile, ndugu yangu katika iman, kama umetosheka, msaidie jirani yako, msaidie ndugu yako, msaidie jamaa yako, lakini sio kwenda kuuza mnyama kama yule au kwenda kuuza nyama kama ile, ni makosa. Lakini hapa hapa pia kuna watu ambao wanajifanya ni maimamu, watu ambao wanajifanya ni viongozi, wanakwenda kwenye makampuni mbalimbali, wanakwenda kwa matajiri mbalimbali, wanakwenda kulilia wanyama wa udhiya ili wawachinjie Waislamu wawape nyama kama zile. Lakini maal asafi shadid, wamekwenda na lengo zuri, wamekwenda na nia nzuri. Wanapopewa fedha za kununua nyama au wanapopewa fedha za kununua wanyama, wanakwenda kununua wanyama wale, kisha wanyama wale wale ambao wachinjiwe Waislamu wapewe bure, wao wanakuja wanyama wale wanawanunua, kisha wanawauza kwa Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, la yajuzu bai'u shay'in min al-udhiya, haifai kuuza chochote kutokamana na kile kichinjo ambacho unachochinja. Laisa bilahmiha, siyo nyama yake, wala shahmiha, wala mafuta yake, wala jildiha, wala ngozi yake. Liannahu malun ukhrija lillah, kwa sababu hiyo ni mali ambayo imetolewa kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Wala yuta aljazaru ujratahu minha, na wala hufai kumpa yule mwenye kuchinja sehemu ya kile kichinjo kama malipo kwake. Yani mathalani mtu amekuja akakwambia, "Shekhe, mimi naweza kuchinja wanyama 50." Ukamwambia, "Sawa, nakupa ruhusa, nenda kachinje, lakini mimi sina fedha ya kukulipa. Utachukua mbuzi mmoja kama sehemu ya malipo katika kufanya kazi yako." Hii ni makosa, haifai ndugu zangu katika imani. Liannaha fi maana albai, hiyo inaingia katika maana ya biashara. Haifai kufanya jambo kama hilo.